Hiyo sasa turudi katika kaunti ya Machakos ambapo wakazi wa eneo la Mavoko katika kaunti ya Machakos wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuchukua hatua dhidi ya viwanda vinavyochafua mto Athi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Rael Makona, wakazi hao wameanzisha juhudi za kuboresha mto huo wakieleza madhara ya mazingira na hatari za kiafya.
Viwanda vilivyoko katika maeneo ya Mavoko karibu na mto Athi yametuhumiwa kwa kusababisha uchafu kwa mara kwa mara kwa mto huo. Wakazi wa eneo hilo liliko katika kaunti ya Machakos sasa wamejitokeza waziwazi na kuitaka serikali ya kaunti hiyo kuvichukulia viwanda hivyo hatua kali.
Take this opportunity to request the county government of Machakos to approach these companies and request them or even oblige them to come on board this program so that we can push this wheel of progress together.
Akizungumza wakati wa zoezi la upandaji wa miazi kando na mto Athi katika juhudi za kurejesha hali bora ya mto huo, John Kakui, mwenyekiti wa shirika la Kisaka, ameeleza kuwa upandaji wa miazi utasaidia mto Athi kwa kunyonya uchafu na kuimarisha kingo zake.
So far, we are planting on the banks of the stretch that traverses Machakos County, because it is in that area where there are many companies that pollute the water.
Bamboo happens to be one of the best in terms of conservation. Even if the river bursts, it will not carry away the bamboo. So that is why we are strongly recommend the bamboo as part of the species for conservation.
Aidha, Kakui amesisitiza kuwa zoezi hilo la usafishaji linalenga pia kulinda maisha ya jamii zinazoishi chini ya mkondo wa mto huo.
People who live downstream use this water for domestic purposes, for irrigation, and for watering their livestock. So if it is not cleaned, you find that they will use water which is contaminated. So we want to clean it so that those communities that live downstream can use clean water.
Wawakilishi wa baadhi ya viwanda husika akiwemo Vivian Abuso kutoka EPZA wameahidi kuzitibu taka kabla ya kuziachilia, huku vinginevyo vikisalia kimya.
We encourage that before any discharge to our wastewater facility, they should do pre-treatment of their waste so as to meet the standards for discharge to the public sewers. So our industries don't discharge directly to the river, but to our wastewater treatment plant.
EPZA kwa kushirikiana na Green Africa pia limekusudia kurejesha na kufufua kaunti za mashariki mwa nchi, likisema kuwa licha ya maeneo haya kuwa na ukame, yana uwezo wa kilimo endapo maji safi kama ya mto Athi yatapatikana. Rael Makona, Runinga ya KU.
Hapana. Wacha pia mtu.